Ninavyozungumza na nyinyi, sometimes inatokea watu wanajizima data, lakini sisi tayari tuna kombe la Ngao ya Jamii la ndani, tuna kombe la Mapinduzi la ndani na tuna kombe moja tumechukua kule Rwanda kwenye pre-season. Kwa hiyo tayari tuna makombe matatu na tuna makombe mawili ya klabu bingwa. Ligi kuu ya NBC tunaongoza ligi kwa difference ya pointi 8 mpaka sasa hivi. Alafu kwenye CRDB tumeingia hatua ya robo finali na tuna mechi hizo za kucheza, tuendee malengo yetu. Kwa malengo ya Yanga hayajabadilika. Malengo ya Yanga ni tunatetea ubingwa wetu wa ligi kuu na tunatetea pia kombe la shirikisho la CRDB.
Wakati tunamaliza press hapa kujiandaa kwenda kushuhudia draw, kama kuna wapinzani ulikuwa unawataja hapa,
Ni kweli mimi nilikuwa na hamu ya kukutana na timu mbili kwenye robo finali, ilikuwa ni hamu yangu, lakini kwa bahati mbaya draw imechezeshwa kwa haki. Watu wote wawili niliowatamani kukutana nao sijakutana nao. Nilikuwa na hamu ya kukutana kwanza na Kolo ili nipate urahisi wa kwenda hatua ya nusu fainali. Pia nilikuwa na hamu ya kukutana tena na bwana Chobwedo akatueleze ile sare pale Sheikh Amri Abeid waliipatapata vipi, lakini bahati mbaya wote wawili hao wamepangwa kucheza mechi pamoja. Chobwedo atakutana tena na mtu wake, atakutana na mtu wake na uhakika kwa 100% Chobwedo mliomuona mechi iliyopita hatakuwa huyo katika mechi, hatakuwa huyo.
hata kwa hiyo ubora utaongezeka zaidi.
Tutakuja kuniambia sisi wakubwa wanaendelea.
Mbona kama una mashaka hapo?
Sina mashaka ila nakuhakikishia mimi sio mtabiri, mimi ni mtu wa football. Chobwedo uliyemuona Arusha ya ligi kuu hutamuona kwenye mechi ya mtoano robo finali.
Mechi ya ligi kuu mtoano robo fainali sio yule.
Chobwedo anamaliza tu muda wake pale TRA.
D mbili zimetumika.
Mbili
D mbili zimetumika. Kumbe muda wake ni huu tu, miezi 6 imebaki hapo.
kwa hiyo hatakuwa tena yule, hata wasumbua,
Basi wasumbua tena.
na uhakika hata wasumbua Chobwedo.
Hii ndio ile wanasema kinyago imekichonga wenyewe.
Hata wasumbua, jua tu hata wasumbua. Soma vinyago umesoma wewe, sema wewe. Hata wasumbua 100%.
Pingamizi.
Sijui nimesema hata atakuwa ni mtu tofauti kabisa. Mtakuja kukumbuka maneno yangu.
Hawezi tena kumshikisha mtu ardhi.
Mtakuja kukumbuka maneno yangu. Mimi si nipo, mimi si mkubwa. Mtakuja kukumbuka maneno yangu. Ila robo finali mechi kali kali kabisa ni mechi tatu tu. Mechi ya Azam na Mashujaa, mechi kali inapigwa kule Kigoma.
Kigoma.
Mechi ya Coast na Singida Mkwakwani, mechi kali kweli kweli ya viwango vya juu.
Pwani.
Na mechi bora zaidi ni mechi ya JKT Tanzania vijana Ahmad Ali dhidi ya Young Africans Sports Club ya Yanga Samia. Hiyo nyingine ni mechi tu ya Abdalla na Dula ambayo isiwa stress sana mkajiandaa sana kuisubiri. Mechi kali tatu ni hizo nilizokutajia: Coast na Singida Mkwakwani, bonge moja la mechi. Azam na Mashujaa Kigoma, Lake Tanganyika, bonge moja ya mechi. Meja Jenerali Isamuhyo JKT Tanzania dhidi ya Yanga, mechi bora zaidi robo finali. Alafu kuna ile mechi ya kina Dula hao wataimaliza wenyewe.
Umesema hapo kwamba robo finali ulikuwa unamtaka Simba kwa sababu ulikuwa unadhani njia ingekuwa rahisi sana kwenda nusu finali.
Rahisi, yes, kwenda nusu.
Unaamini kwamba Simba ni mpinzani rahisi kuliko JKT Tanzania?
Wewe unaamini nini? Wewe unaamini nini? Ukiulizwa wewe unaamini nini?
Mechi zote ni ngumu
Kwako wewe sasa. Ila mimi mechi ya JKT ni ngumu zaidi.
kwako.
Ni mechi ambayo JKT wanatupaga changamoto kubwa pale Isamuhyo na watakuja katika quality hiyo. Kutaka kutupa changamoto ni knockout. Knockout maana yake lazima mshindi apatikane. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana. Lakini ningepewa mpinzani kama Simba, maana yake saa hizi nilikuwa nawaambia TFF hautangazie uwanja wa nusu fainali tunakwenda kucheza wapi. Lakini kwa sababu JKT inabidi tukapambane tupate matokeo mazuri. Kila mtu na mnyonge wake, yaani sio kwamba ni jambo baya. Duniani kila mtu na mnyonge wake, na mimi mnyonge wangu ni Kolo. Na huo unyonge sio kwamba nimeutengeneza kwa kuuchora, nimeutolea jasho. Yaani nimemfanya Kolo amekuwa mnyonge wangu, kwa hiyo nimetoa jasho, kwa hiyo nina haki ya kutamba na kujivunia. Ningempata yeye saa hizi ningewaambia ndugu zangu semi final Yanga kuna kitu kimefanya. Lakini JKT mechi itakuwa ngumu inshallah.
Njia ya kwenda finali ni kama inaweza kufanana na msimu Iliyopita hii. Mpinzani JKT Tanzania umemaliza na pengine Azam
Sasa wewe usipige ramli. Usipige ramli. Mechi JKT ni ngumu sana. Yaani sisi Yanga tutafanya makosa makubwa kuwaza fainali tena na nani kabla ya kumalizana JKT Tanzania. Ni mechi ngumu kweli kweli. Na hata mechi ya nusu fainali ikitokea Mungu ametujalia tumefuzu robo fainali, wapinzani pia wasemi ni wagumu. Mashujaa ni mpinzani mgumu, Azam ni mpinzani mgumu. Kwa hiyo tumalize kwanza chakula kilichokuwa mbele cha mechi yetu ya robo fainali JKT, tupambane, tukijaliwa tumeshinda basi tuiwaze nusu fainali.
Umezungumzia makombe mawili hapa. Kutoka kuna muungano hapa.
Yes.
Mchezaji.
Tuna kombe la Muungano ambalo timu yetu itasafiri siku ya Jumatatu na Jumanne inshallah, nafikiri itakuwa ndio mchezo wetu wa kwanza kwa mujibu wa taarifa za awali ambazo nimezipata. Jumanne inaweza kuwa mchezo wa kwanza wa kombe la Muungano wa Yanga. Utaratibu wa Yanga kama nilivyosema haujabadilika. Pia sisi ni mabingwa watetezi wa kombe la Muungano. Kwa tunasafiri na kikosi chetu chote. Naomba waandishi mkaboldi hapo, kikosi chote tutasafiri kuelekea Zanzibar.
Full mkopo.
Mchezaji pekee ambaye ana mashaka ya kuto kusafiri ni kuto kucheza, sio kusafiri, kuto kucheza ni Buba Janeni, kwa sababu anapata shida kidogo ya enka na atakuwa nje ya uwanja kwa siku 10 mpaka 13. Kwa hiyo anaweza akasafiri akaenda kuponea huko huko Zanzibar, na akiwa fiti akiwahi anaweza kutwanga vile vile, lakini wengine wote, Depu ameshapona, Emmanuel Morengo ameshapona, Mutwali Mshery alipata shida kidogo kwenye maandalizi yetu mechi ile na Pamba, lakini ameshapona alhamdulillah. Kwa hiyo hatuna injury nyingine yoyote ukitoa Buba na wale wawili ambao ni wagonjwa mpaka mwisho wa msimu, kwa maana ya Mzize na Jackson Dube. Kwa hiyo Wazanzibari wajue kiwanda cha burudani kinasafiri chote kwenda kufanya kiburudani sasa pale New Amaan Complex. Tunakuja tukiwa kamili na Yanga huwa hatutaabishi Alif BT, hapana. Tutaangalia mpinzani na tutapanga dozi inayostahili na huyo mpinzani. Kwa hiyo watu wote ambao mmethibitisha kwamba mnakwenda kushiriki Muungano, nitumie fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa kuwaambia mmejichanganya pakubwa mno. Kama mlifikiri timu yetu itabakia nyumbani alafu nyie mje kule mpate kikombe kirahisi, sahauni hizo habari. Upo uwezekano kama watu hakutakuwa na kukimbiana kimbiana, upo uwezekano mkapata dabi ya kwanza tarehe 29, dabi ya pili tarehe 3. Sisi tuko tayari kuhakikisha zile mara 10 tulizowaambia tunataka tuwashone ziwahi mapema. Kwa tunaomba dua tarehe 29, wakijichanganya kwenye mfumo tutaishi nao mazima pale pale New Amaan Complex. Wakitoka hapo tutakuja kuishi nao pia mazima kwenye Kariakoo Derby hapa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo wao watachagua safari hii, aidha wasuke peke yake au wasuke na kunyoa, vyote vinawezekana.
Kusuka na kunyoa.
Na cha kusuka na kunyoa maana yake ipigwe dabi ya kwanza Zanzibar, ikapigwe dabi ya pili ligi kuu hapa bara. Wakitaka kusuka peke yake wanatusubiri sasa huko.
Mpaka huko ni lazima sasa.
Huko sasa kama kifo. Huko no way to hide. Alipo tupo. Alipo tupo. Na hii dabi inakuja tarehe 3. Niwaambie wanachama wetu wa Yanga, tusiingie kwenye mitego ya kusahau maandalizi hapa hata kombe la Muungano tukawa nguvu kubwa kwenye mechi moja. Tunajua sisi nini cha kufanya kwenye mechi ya Muungano, tunajua nini cha kufanya kwenye Kariakoo Derby. Najua kila mmoja anafahamu umuhimu wa michezo inayofuatia mbele. Tuzipeni umuhimu hizi mechi kwa nafasi zake na maandalizi yake. Mechi hii inaweza kuwa mechi ambayo inaweza kuweka katika nafasi nzuri za mbio za ubingwa. Kwa nataka maandalizi yetu wana Yanga yasiyo tu maandalizi ya mechi, yawe maandalizi ya kujiandaa kutafuta uchampioni. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, tuwe na afya njema, tujiandae vizuri, tuandae timu yetu, tukashiriki Muungano, tuje kwenye ligi tuende. Na unajua ligi kuna Kariakoo Derby, yes, lakini baada ya hapo kuna mechi zaidi ya 10 tena za ligi za kucheza. Kwa hiyo ukiweka maandalizi tu mechi moja Ukafikiri kwamba mechi hiyo ndio inamaliza kila kitu. Hapana. Sisi tujiandae kwenye kila mechi, tuweke focus kwenye muungano, tukapambane, tuchukue ubingwa, turudi hapa, kuna dabi, tujiandae, tushinde, lakini tukumbuke kuna mechi nyingine nyingi. Unaweza kushinda dabi na usiwe bingwa kwa ratiba ilivyo. Unaweza kupata bahati kwenye dabi ukajisahau, pointi zimekuwa nyingi, labda tumeshinda sisi mfano, ukaangusha pointi. Na ligi yenyewe mmeona safari ligi imekuwa ngumu. Unaweza kuangusha pointi popote pale kwa sababu watu wamezidi kuimarika. Kwa hiyo tuwaombe wana Yanga tufanye maandalizi mazuri inshallah, tutapata matokeo.
Tukushukuru sana. Mfukuza kocha, position kocha.
Nani?
Mecky Maxime.
Hasa Maxime anakosa gani? Labda wana sababu nyingine.
Eh?
Sidhani kama zile sio ni sababu ya kumfukuza kocha Meki. Labda kama kuna sababu nyingine. Okay, wangefanya nini jana? Mechi ambayo hujui Pacome ni namba 6, namba 8, namba 10 au namba 11, huelewi. Humuelewi Allan Okello amecheza namba gani? Humuelewi. Yaani kiufupi ndugu zangu, Yanga jana tulikuwa kwenye kilele cha ubora wa mpira wetu. Football yetu ilipatikana kwa 100%. Kwa hiyo sio Mbeya City tu. Timu yoyote ingejichanganya kwenye quality ya Yanga ya jana, ile mzigo ulikuwa wa kwake. Kwa hiyo labda kuna sababu nyingine, lakini kama ni mechi ya jana wamemuonea labda hivyo.
Labda mwendelezo.
Maana nimesikia pia wamepigwa 5 kwa mechi iliyopita, na ndio wachambuzi tunashindwa kusema.
Wametoka kupoteza na Singida kule 5.
Wanafikiri kwamba hizi 6 zimekuja tu.
Zimekuja tu.
Mbeya hawakuwa bora hata mechi zilizopita huko. Washashonwa 5 huko nyuma, si ndio? Kwa sisi tumepiga tu kwenye kichwa kile kile ambacho kina matatizo kidogo. Kwa hiyo Meke kwa kuna sababu nyingine tu. Lakini hizi 6 mimi niwaombe viongozi wa Mbeya City, Mungu awajalie afya. Watazishuhudia hizi.
Kuna kitu watakipata?
Sema kuna wengine ni wavumilivu. Tutawashona hizi na hawatafukuza watu. Kwa hiyo na wao kuna siku labda wanaweza kajutia wakamuomba radhi Meke kwamba tulikosea, kumbe Yanga bwana quality yake ipo juu sana. Bahati mbaya tu tumejichanganya, tumechukua 5 kipindi cha kwanza. Kuna wengine wanaweza kuchukua zaidi ya hizi kipindi cha kwanza, wala msiwe na wasiwasi.
Ali, mimi nitamani nikuulize swali moja kuhusu, nimeona mjadala wa Allan Okello, lakini nimekuuliza swali kwa sababu kuna pande miwili ya uchambuzi pia. Katikati Okello alichambuliwa kama mchezaji wa kawaida na mchezaji ambaye kama si kitu chochote, lakini nimeona jana imebadilika, na nimesoma maneno mengi, naona yako tofauti na ni wachambuzi hao hao. Ningetamani kujua kutoka kwako kwa sababu wewe pia ni mchambuzi.
Unajua watu hawakuwa wamemfahamu Allan Okello alivyokuwa Uganda, pia alikuwa last season akiwa MVP wa Uganda alianza hii ligi msimu checheme checheme taratibu, huwa anaanzaga taratibu, alafu baadaye hali yake huwa inachanganya. Kwa hiyo kuna mengi bado mtayashuhudia kwa Allan Okello. Huu ni mwanzo ndugu zangu, wala msiwe na haraka, mtashuhudia mengi sana kwa Allan Okello. Hata nyinyi waandishi, kama inatokea wakati mmekuja kwenye kazi kama hii, mnataka mtu wa kuassist kushika mic, tafuteni Okello,
Anaweza.
atawaassist hizi mambo ya kushika mic.
Anaweza kuassist.
Kwa hiyo ni master.
Chochote ambacho unataka kuasistiwa,
Mtaalamu wa kuassist.
yupo Okello. Una mchumba unataka kumpelekea posa, mtafute Allan Okello, atakuassist, utapata hiyo goma, utaenda kuishi nalo.
Anakupa assist.
Kwa hiyo chochote ambacho Mtanzania unahisi unahitaji msaada, tafadhali wasiliana na Allan Okello akuassist kwenye jambo lako.
Shukrani sana. Tayari watu wa Mswala.